Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa takwimu la Shirika la Afya Duniani, utumiaji wa bidhaa za tumbaku sambamba na kusababisha magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza husababisha vifo kwa karibu nusu ya watumiaji wake. Kwa hiyo wanaotumia tumbaku zaidi ya 50% wanafariki kutokana na sababu hiyo au madhara ya kutumia tumbaku. Na takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba zaidi ya takribani watu milioni 8 hufariki kila mwaka duniani kwa sababu ya matumizi ya tumbaku na bidhaa zitokanazo na tumbaku. Milioni 7 ya vifo hivyo hutokana na matumizi ya moja kwa moja ya tumbaku, active smoking. Ile mtu anavuta, katika vifo milioni 8, vifo milioni 7 ni vya moja kwa moja. Alafu vifo kama milioni 1 yanakuwa ndio yale yanayotokana na uvutaji au matumizi ya tumbaku usio wa moja kwa moja. Tumekaa hapa kwenye chumba kidogo, mwenzetu anavuta, labda kila siku unakutana naye akivuta, kwa hiyo na wewe yale madhara yanakupata. Na ndio maana tunasisitiza pia katika maeneo hususan ya wazi ya ndani kuwe na no smoking area, hususan airport. Airport tumefanikiwa. Kwenye baadhi ya restaurant hatujafanikiwa, nitaeleza, lakini mipango yetu ya baadaye ikoje. Kwa hiyo pia madhara ya matumizi ya tumbaku na bidhaa za tumbaku sio tu yanamuathiri mtumiaji wa bidhaa hizo, lakini pia na mtu ambaye atakuwa karibu na mtumiaji wa tumbaku. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani imebainisha kuwa asilimia kubwa ya watu waliopo kwenye nchi zinazoendelea ndio huathirika zaidi na matumizi ya bidhaa za tumbaku ukilinganisha na nchi zilizoendelea. Na kwa sababu wenzetu wao wanazingatia sana maeneo ya uvutaji. Kama unavuta basi inakuwa ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya wavutaji na ili usiweze kuwaweka watu wengine katika hatari. Ndugu wananchi, mbali na madhara ya kiafya yatokanayo moja kwa moja na matumizi ya tumbaku, imebainika pasi na shaka kwamba kuna uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo mwaka huu kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya kutotumia tumbaku inasema kwamba tumbaku tishio kwa mazingira yetu. Tobacco threat to our environment. Kauli mbiu hii inalenga au inabeba ujumbe maalumu unaolenga kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu madhara yatokanayo na tumbaku, ikiwa ni pamoja na madhara yake kwenye mazingira. Sasa tunachosema kauli mbiu kwamba tumbaku tishio kwa mazingira yetu. Imebainika kwamba vichungi vya sigara, vile vitako, vile vya, nadhani mnanielewa, sigara kile kinacho cha chini cha kushikia, ni kati ya vitu vyenye uchafuzi na sumu vinavyopatikana kwenye vyanzo vya maji. Watu wengi wanaovuta sigara wanatupa katika kile, wakishamaliza kile kichungi au kitako kinatupwa karibu na vyanzo vya maji. Na imeonyesha taarifa za kitafiti inachukua muda mrefu zaidi ya miaka 5 kitako cha sigara kuoza. Ni taarifa ambayo tumeipata na nimewataka wataalamu wangu wafanye utafiti zaidi kwamba kichungi kile kinachukua zaidi ya miaka 5 kuoza, hivyo kuruhusu nikotini na kemikali nyingine kuingia kwenye mifumo ya ekolojia inayozunguka ambayo inaathiri maisha ya binadamu. Tafiti zinaonyesha kwamba vichungi vya sigara vinapowekwa kwenye maji vinaweza kutoa kemikali ambazo huweza kusababisha vifo vya viumbe wa majini wakiwemo samaki, lakini pia kama nilivyosema kuchafua maji ambayo tunayatumia. Uchunguzi unaonyesha kuwa takribani 65% ya wavutaji sigara hutupa vichungi vya sigara barabarani, kwenye fukwe za baharini na maziwa. Ni tafiti ambazo zimefanyika. Vile vile katileji nyingi za plastiki za sigara za kielektroniki huishia pia kutupwa kwenye mifereji ya maji na barabarani, na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Ndugu wanahabari, Ni rai kwetu kwa Watanzania kupitia kwenu, tuwaombe kwamba wajiepushe na kutupa vichungi vya sigara katika maeneo ya barabarani, kwenye mito, kwenye fukwe. Na utupaji huu usiofaa wa bidhaa za tumbaku pamoja na masalia yake ni hatari kwa maisha yetu wananchi, ni hatari kwa mazingira, lakini pia ni hatari kwa viumbe hai pamoja na mimea. Na takwimu zinaonyesha kwamba vichungi hivi au vitako vya sigara ambavyo tunavitupa, kama nilivyosema, haviwezi kuharibika haraka kama vile koili za chupa, plastiki, vidhibiti vya atomi na betri. Lakini huu ni utafiti wa WHO, kwa nimeitaka timu yangu, hebu tufanye na sisi utafiti wa ndani kwamba inakuwaje kile kichungi au kitako cha sigara kinachakaa, kinachukua muda mrefu kuoza zaidi ya koili za chuma, plastiki, vidhibiti vya atomi pamoja na betri. Kwa hiyo ndugu wanahabari, takwimu pia za Shirika la Afya zinaonyesha kwamba takriban tani 25 za taka zitokanazo na tumbaku huzalishwa kila mwaka kutokana na mzunguko wa maisha ya tumbaku. Karibu sigara zote za kibiashara zina kichungi chenye kemikali mbaya, na kemikali hii haiwezi kuharibika na ni moja ya chanzo cha uchafuzi wa mazingira. Na inasemekana kwamba kuna zaidi ya kemikali 7,000 zinazotolewa kwenye mazingira kutokana na matumizi ya tumbaku, ya sigara. Zaidi ya kemikali 7,000 zinazotolewa kwenye mazingira kutokana na matumizi ya sigara. 70 kati ya hizo zimethibitika kuwa na uwezo wa kusababisha saratani. Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia athari kubwa za kiafya na mazingira zinazosababishwa na matumizi ya bidhaa za tumbaku, mwaka 2007 Tanzania ilisaini na kuridhia mkataba wa kimataifa wa udhibiti wa tumbaku, Framework Convention on Tobacco Control, unaoratibiwa na Shirika la Afya Duniani ili kuwa sehemu ya nchi zilizoazimia kudhibiti matumizi ya tumbaku kwa ujumla. Kwa mujibu wa mkataba huo, nchi wanachama zimeweka miongozo ya kisera na mikakati ya kudhibiti bidhaa za tumbaku. Na ibara ya 18 ya mkataba huu unao wa kimataifa wa udhibiti wa tumbaku inazitaka nchi wanachama kutekeleza wajibu wao kulinda mazingira na afya ya jamii kutokana na madhara yanayotokana na kilimo na utengenezaji wa mazao ya tumbaku. Na kwa kuwa mwanachama wa mkataba huu wa Shirika la Afya Duniani wa kudhibiti matumizi ya tumbaku, Tanzania pia tunawajibika kuandaa mikakati mbalimbali ya kudhibiti na kupunguza matumizi ya bidhaa za tumbaku ili kuziepusha jamii dhidi ya madhara ya bidhaa hizo na kulipunguzia taifa mzigo mkubwa wa gharama za matibabu. Na kwa kuzingatia athari za kiafya zitokanazo na matumizi ya bidhaa za tumbaku na kwa mujibu wa sheria ya kudhibiti bidhaa za tumbaku ya sura ya 121, Wizara mwaka 2021 ilikasimu kazi ya udhibiti wa bidhaa za tumbaku kwa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, ambao wameanza kazi ya udhibiti wa bidhaa za tumbaku ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na chombo maalumu cha udhibiti katika kutekeleza mkataba huu wa kimataifa wa udhibiti wa tumbaku. Kwa hiyo TMDA tayari imeandaa mpango kazi wenye malengo mbalimbali ya kiudhibiti, ikiwa ni pamoja na kusajili bidhaa za tumbaku, kufanya ukaguzi na uchunguzi wa kimaabara, kuelimisha umma dhidi ya madhara yatokanayo na bidhaa ya tumbaku, kuchangia katika kulinda mazingira kwa kupunguza uchafuzi wa mazingira kwa kudhibiti na kupunguza matumizi ya bidhaa ya tumbaku, kusimamia uteketezaji wa bidhaa za tumbaku zisizofaa kwa matumizi na kuhakikisha majengo yote ya umma hapa nchini yanatenga maeneo maalumu ya uvutaji na yasiyo ya uvutaji ili kulinda afya ya jamii. Lakini pia kupitia mpango huu, wizara inakusudia kuteua kamati ya kitaifa ya udhibiti wa bidhaa za tumbaku. Kamati hii itaanza kazi mara baada ya kukabidhiwa nyenzo. Ndugu wanahabari, niseme jambo moja kwamba kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa bidhaa za tumbaku sura ya 121 ya sheria za Tanzania imezuia matumizi ya baadhi ya bidhaa za tumbaku kama vile shisha, Ugoro na sigara za kielektroniki. Sheria haijafutwa. Bado sheria inasema ni marufuku kutumia shisha, ugoro na sigara za kielektroniki. Lakini nafahamu na nyie mnafahamu kwamba bidhaa hizi zimekuwa zikitumika kwa miaka mingi, hususan kwa vijana pamoja na wazee. Kwa hiyo hata jana nilikuwa na wa-challenge watu wangu. Hii sheria je, tunafahamu shisha zipo katika mahoteli mengi makubwa hususan Dar es Salaam. Tunafanyaje? Kwa hiyo nilichowaambia na kuwaelekeza ni kufanya tathmini ya bidhaa hizi ili kuona namna ya kupunguza au kusitisha kabisa matumizi yake ili kulinda afya ya jamii. Lakini pia kama mtu anafanya biashara ya shisha, ajue kwamba ni kinyume cha sheria, ajue kwamba anatenda kosa la jinai, ajue kabisa. Kwa hiyo sasa tuna changamoto ya enforcement ya kutekeleza sheria, na ndio maana tukajaribu, sheria ile imetungwa ya kudhibiti bidhaa za tumbaku nchini, sura ya 121. Kwa hiyo haijatekelezwa vizuri kikamilifu, lakini na mimi sitaki kuwakurupusha TMDA waanze kupikimbizana na watu. Nataka kwanza wafanye tathmini, assessment ya kina. Matumizi ya shisha nchini Tanzania yako kwa ukubwa gani, maeneo gani? Lakini pia tunazo taarifa kwamba shisha inachanganywa na bidhaa nyingine ambazo ni sehemu ya dawa za kulevya. Tunazo hizo taarifa. Kwa hiyo ni suala ambalo tumeshaelekeza TMDA kufanya tathmini ya bidhaa hizi ili kuona namna ya kupunguza au kusitisha kabisa matumizi yake ili kulinda afya ya jamii. Kwa hiyo nimalize kwa kuwataka au kutoa rai kwa Watanzania kupunguza na kama unaweza kuacha kabisa matumizi ya bidhaa, matumizi ya tumbaku na bidhaa za tumbaku, hususan sigara. Tunafurahi sana angalau sasa hivi matangazo ya kuhamasisha tumbaku au sigara hayapo kwenye TV wala redio. Tunajua si kazi rahisi, ni vita kubwa kwa sababu ni biashara, lakini angalau kuna compliance. Lakini pia angalau ukienda kwenye supermarket mkiona paketi ile ya sigara, angalau kuna onyo. Onyo tulisema onyo liwe angalau maandishi 30% lionekane. Kwa onyo lile linaonekana. Nataka kukiri mbele yenu, tunayo changamoto nyingine ya kudhibiti hizi sigara za kielektroniki. Ni ngumu kidogo, hilo ni eneo ambalo ndio maana kabla ya kuanza kukimbizana na watu, hebu tufanye tathmini ya kina, hali ikoje na nini ambacho tunaweza kufanya. Kwa nitoe wito kwa Watanzania kuacha. Kama huwezi kuacha, basi punguza matumizi ya bidhaa za tumbaku na matumizi ya tumbaku kwa ajili ya afya yako. Wataalamu wataeleza, sijui kama kuna mtu wa Ocean Road. Ukitumia tumbaku unajiweka katika hatari ya kupata saratani ya mapafu. Lakini ukitumia tumbaku pia unajiweka katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo, kisukari pamoja na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Afya, mimi sasa hivi nimekuja na kauli mbiu afya ni mtaji. Afya ni mtaji. Bila afya huwezi kufanya jambo lolote jingine. Hakuna shughuli ya kazi, hakuna kilimo, hakuna ufugaji, hakuna chochote, hakuna elimu, hakuna maendeleo. Kwa hiyo ndio maana tunasema afya kwanza, jali afya yako. Kwa nimalize kwa kuhakikishia Watanzania kwamba serikali itaendelea kushiriki katika jitihada za kitaifa na kimataifa za kudhibiti matumizi ya bidhaa za tumbaku ili kufikia lengo la kutokomeza athari za kiafya zinazosababishwa na matumizi ya tumbaku. Mkazo mkubwa, narudia tena, tunauweka sisi kama sekta ya afya kwenye kuhamasisha umma kuacha kuvuta tumbaku au sigara.
Kwa wale wanaovuta. Pili, kuzuia matumizi ya sigara kwa watoto chini ya miaka 18. Na tatu, kuelimisha ambao hawajaanza kuvuta sigara wasijihusishe kujiingiza kwenye uvutaji wa sigara au tumbaku. Na hili nimalize, ni jambo kidogo sensitive. Kama Wizara ya Afya, sisi kazi yetu tutajikita kwenye madhara ya kiafya. Naomba msiniulize kuhusu kilimo cha tumbaku. Naomba msiniulize. Sisi tutajikita kwenye mambo matatu. It's a very difficult, ni jambo gumu kidogo. Lakini sasa mimi na wenzangu tumesha saini mkataba huu wa kimataifa, lakini tunauona mzigo mkubwa katika sekta ya afya wa matumizi ya tumbaku na bidhaa za tumbaku. Pia inachanganywa na baadhi ya bidhaa ambazo zinaweza zikasemekana kama ni madawa ya kulevya. Kwa Mohamed umesema hili jambo, na leo umeniongezea nguvu kwamba kumbe wanasema wanawasha magari. Ndio hiyo sasa unasema shisha nzuri, kumbe kuna mambo zaidi ya mengine. Kwa ndio maana mtu wa TMDA amesema, na mimi nimeona badala ya kuanza kukurupuka, kuanza kukimbizana na watu wanao au masehemu ya starehe wanaofanya shughuli ya shisha, acha niwe na uthibitisho, utafiti wa kisayansi. Je, katika hayo maeneo hiyo shisha ambayo watu wanatumia inawekwa vitu gani? Lakini natoa angalizo, sheria ipo, haijafutwa. Kwa hiyo hata siku ukiona umekamatwa, kumbuka kwamba ukifanya biashara ya shisha ni kosa la jinai, kwa sababu sheria haijafutwa, sheria ya nchi haijabadilishwa. Kwa jua kwamba yoyote anayefanya biashara ya shisha anafanya au anatenda kosa la jinai na anaweza akachukuliwa hatua ikiwemo kupelekwa mahakamani. Lakini nimeona tusianze kupurukushana, kukimbizana. Ndio maana nimewataka TMDA. Kwa hiyo nimeulizwa swali, itachukua muda gani wakati watu wanateketea? Kwa hiyo sasa hapa mkurugenzi msaidizi upo. Mimi nataka ndani ya miezi miwili. Najua kuna mambo wala utafiti ule mwingine wa kimaabara, lakini we can, utafiti wa kimaabara tunaweza. Tupeni miezi miwili tufanye utafiti, hata kama sampuli ndogo tu, tupite, watu wangu watajua jinsi ya kufanya. Tupite, tujue sehemu kama hata tukipata sampuli 50, hata sampuli 50 tu tuzipeleke maabara, tujiweze kujua shisha ina ingredients au vitu gani viliko humu. Na endapo tutabaini kwamba yapo madawa ya kulevya, ndio sababu kubwa itakayotufanya tuweze pia kumuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia mamlaka ya kuzuia dawa za kulevya kuungana na sisi katika kupinga matumizi ya shisha. Sisi tunayapinga from healthy perspective kwamba ni hatari kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo acha tufanye tena, nadhani shirikianeni na mamlaka ya kuzuia dawa za kulevya ili tuweze kujiridhisha. Kwa hiyo Mohamed, najua ndio vijana wanatumia, lakini sasa tusikurupuke. Acha tuwe na tathmini ya kimaabara, tuwe na tathmini za kisayansi za kuthibitisha kwamba shisha inawekwa vitu gani. Lakini kama ni sigara tu ya kawaida, basi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha na kuhimiza usivute sigara. Na mimi nataka kuwaeleza Watanzania kupitia kwenu wanahabari, ndani ya wiki mbili ya kuacha kuvuta sigara au tumbaku, uwezo wa mapafu huongezeka. Ndani ya wiki mbili. Naomba mtu usije ukaona kwamba nimechelewa. Kama unavuta sigara, kama unavuta tumbaku, hujachelewa. Ndani ya wiki mbili uwezo wa mapafu huongezeka. Na baada ya miaka 10 hata hatari ya kupata saratani ya mapafu hupungua kwa 50%. Mmeiona hiyo logic? Ndani ya wiki mbili ukiacha sigara, uwezo wa mapafu huongezeka. Ndani ya miaka 10 unapunguza hatari ya kupata saratani ya mapafu kwa 50%. Tuangalie ni kwa nini niendelee kuvuta sigara. Kwa nini niendelee kutumia bidhaa za tumbaku?
Kwa hilo ndio kubwa ambalo naweza kulisisitiza. La pili, mwaka huu tutafanya utafiti wa kitaifa kuhusu visababishi vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, step survey. Tulifanya 2012, lakini kwa sababu kuna zoezi la sensa la taifa, kwa hiyo tumeamua kupisha sensa mwezi wa 10 tutaanza hili zoezi. Sasa pia litatusaidia kujua matumizi ya tumbaku, yani kwanza magonjwa ya kuambukiza yanayoongoza kwa Tanzania ni yapi? Ni sukari, kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, saratani. Je, visababishi ni vipi? Ulaji wa matunda na mboga mboga ukoje? Kwa hiyo tutaweza kupata taarifa kamili.